Sasa tuangazie habari za spoti. Bodi itakayosimamia uchaguzi wa shirikisho la soka humo nchini FKF imeahidi kuandaa uchaguzi huru na wa haki kulingana na kanuni za shirikisho la soka humo nchini FKF na FIFA. Mwenyekiti wa bodi hiyo ya uchaguzi Kentis Tikolo alitoa hakikisho hilo wakati alipoendesha mafunzo kwa maafisa watakaosimamia uchaguzi huo katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani.
Ni siku moja tu sasa imesalia ili uchaguzi wa kaunti wa shirikisho la soka humu nchini FKF kuandaliwa. Macho yote yatangazwa kwa bodi itakayosimamia uchaguzi huo, huku mwenyekiti wake Kentis Tikolo akitoa hakikisho kuwa uchaguzi huo utakuwa wa huru na haki. Tikolo aliyesema hayo alipoendesha mafunzo kwa maafisa watakaosimamia uchaguzi huo katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani.
Audit a process if everybody is doing their own thing. And so we are bringing the returning officers here to get training that will ensure that the elections are smooth, they are uniform, and they are auditable. So that is the key reason why we have them being trained. The entire process is going to be auditable. And so we have specific ballot papers, we have specific ballot boxes that are transparent. We are going to have seals so that if there's a dispute, we should be able to go back and actually count them.
We have learned a lot so far on the electoral procedures, and our expectation is to hold a free, fair, credible and transparent election, an election that will be beyond reproach.
Matarajio ni kwenda kufanya uchaguzi wa haki na uwazi bila kuleta uwerevu fulani ama udanganyifu.
Jumla ya nyadhifa 7 zitawaniwa kwenye uchaguzi wa kaunti. Uchaguzi wa taifa umeratibiwa kuandaliwa tarehe 17 mwezi ujao. Frederick Muoki, Darubini Michezo.